Haya, mlio na miaka kuanzia 30 na kuendelea, punga mikono. Una ploti somewhere? Au unaombea wazazi wafe ukachukue?
Oh my God.
Kuna kijana mmoja alikuwa anasema, yani mimi siwezi kununua. Unajua pale kwa mzee, wana Kiswahili cha mitaani wanasema pale kwa dingi kuna maeneo ya kutosha. Kwa mfano ikitokea dingi akarest in peace, kwa mimi ndo na sasa nashangaa baba lake ndo lina afya, akasema ila kinachonikatisha tamaa baba, yani haonyeshi dalili ya kwamba atakufa kesho wala kesho kutwa. Ndo hao wanakuja hata mpaka makanisani kutafuta maombi baba aondoke. Unakazana, mtu amekazana tu, achukue, achukue baba, achukua baba. Unasema achukue kitu gani? Kumbe roho ya baba yake achukue aondoke nayo ili akarithi mashamba. Unageuka kuwa mshirikina. Na maombi ya watu kuombeana kufa siku hizi yamekuwa mengi mno. Mama mwingine naye akaja akasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikuombee nini? Akasema uombe maombi magumu. Maombi magumu ndio kitu gani? Akasema uombe maombi magumu kuhusu mume wangu. Ah, kwamba afanikiwe sana. Hapana, maombi magumu. Nikasema maombi magumu gani? Akasema wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Sasa kwa mateso nayopata kutoka kwa mume wangu, yani hata ukimwangalia sio wa kufa kesho wala kesho kutwa. Ana afya kamili. Kwa hiyo omba arrest in peace.
Oh Jesus.
Nikamwambia mama, samahani, mimi imani yangu sio kubwa sana. Mimi Mungu huwa anajibu nikiwaombea walio karibu. Walio mbali, imani yangu sio kubwa sana. Labda mabishop hawa wanaweza kuwaombea walio mbali. Mimi wa karibu ndio Mungu anashuka hapo hapo. Na kwa kuwa Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Na we umesema upo kwenye tabu, unateseka. Sasa unaonaje nikuwekee wewe mikono ndiye urest in peace, upate kupumzika baada ya tabu zako? Akasema hey, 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 hiyo hapana, hiyo hapana. Yaani anataka nimuombee mwenzake afe, yeye aendelee kula. Sasa ndio mnaanza kuelewa kwa nini nafundisha somo la umoja ndani ya familia. Kuna watu wanaombeana mabaya. Yaani mwenzake anasafiri, anakaa kwenye maombi anasema, hivi ajali ziko wapi? Si mlisikia yule ambaye alipata ajali, alafu wenzake wakafa, alafu familia za wale waliokufa wakalipwa na shirika, alafu yeye akatoka salama, alafu mke wake akaanza kumwambia, yani ulikaa maeneo gani mpaka ukatoka salama? Yani unaona tumekosa hela hivi hivi, tunakosa hela. Alafu ni mke wako anakuambia, utasemaje mtumishi? Unafika mahali unaanza kusema, Yesu, chukua roho yangu ukae nayo. Kwa sababu nikikaa nayo mimi siwezi kuishi na huyu mama huyu. Ili niishi naye, shikilia roho yangu mikononi mwako naiweka. Yaani mtu anakuombea ufe. Dunia hii. Ndio maana tunaomba umoja ndani ya familia, kwamba kila mmoja awe anamuombea mwenzake. Ni kweli kuna wengine wanauzi, ni kweli kuna wengine wanakwaza, ni kweli kuna wengine wanafika mahali unawaza vibaya, lakini wasikufikishe mahali pa kuomba mwenzako afe. Unamwomba mwenzako afe. Yaani anaumwa, unakazana tu, baba, tenda muujiza, tenda muujiza. Muujiza unaosema ni wa arrest in peace. Akiinuka unasema, hey, kuna watu wana roho ya paka. Hey. Nilijua naondoka lakini haondoki. Kwa taarifa yako utaondoka wewe.
Oh yes.
This is Legrand from Simple Generations.